Mtazamaji, ni wazi kwamba sasa utabiri ama ukipenda prophecy yake mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel Odero imeanza kutimia hapa nchini. Utabiri ambao aliweza kusema kwamba serikali ambayo itaingia mamlakani wapo hawataenda kuwafanyia Wakenya kazi jinsi ambavyo wanataka waweze kufanyiwa, bila shaka watapandwa ama watapatwa na misukosuko njiani, changamoto hapa na pale. Nazungumzia nini? Siku ya leo ya Jumatatu tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2023. Unajua kuna seneta wa Busia ambaye ni Okiya Omtatah aliweza kuwasilisha kesi mahakamani katika mahakama ya High Court akiwa anapingana kabisa na makadirio ya bajeti ya mwaka 2023 mwaka 2024, makadirio ambayo yanakuja kumuumiza Mkenya zaidi kugharamikia kulipa ushuru kwa wingi. Karibu hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Tafadhali na kuomba upige subscription nikufafanulie, je, ni kipi ambacho kimeweza kutendeka kutoka mahakamani ambacho ni pigo kwake Bwana Rais William Samoei Ruto kipenda Zakayo. Jina langu Mr. Eagle 8. Mtazamaji, sasa hivi ni pigo kwa utawala wake Rais William Samoei Ruto baada ya kuweza kujipanga hapa na pale na kuweza kuleta makadirio ya bajeti ya mwaka 2023 mwaka 2024, makadirio ambayo yanaonekana kwamba yanakuja kumuumiza Mkenya wa kawaida kabisa. Unajua kwenye makadirio haya ya bajeti ya mwaka 2023 mwaka 2024, hapo ndipo Bwana Ruto ameweza kuweka ule ushuru wa kuweza kukuchinja 3% kutoka kwa ile mishahara ya Wakenya. Imagine unalipa tax alafu kuje kukatwa 3%. Akuje kujengea nyumba za bei nafuu. Sasa Okiya Omtatah akaelekea mahakamani wiki iliyopita kabla hajaweza ama kabla wiki ya jana haijaweza kukamilika na kuweza kuchallenge ama kuweza kupinga makadirio hayo ya bajeti, ambapo aliweza kusema kwamba Bwana Ruto aliweza kuchukua mamlaka mikononi mwake na kuanza kuwa tax wa Kenya bila kuweza kufanya nini? Kuweza kuwaelimisha kwanza, ndipo waweze kujua, waweze kupata ile elimu kwamba wanaenda kukatwa 3%. Pia aliweza kufanya uamuzi huo bila ya kuweza kuwapembeleza Wakenya, yani aliweza kuchukua uamuzi wa lazima. Umeona mtazamaji? Pia Okiya Omtatah aliweza kusema kwamba katika hiyo bajeti yake Rais William Samoei Ruto aliweza kuunda, anaona ni kana kwamba kuna pesa ambazo zinakuja kuombwa kutoka nchi za nje, zikuja hapa nchini, badala ya kufanyia maendeleo zikuja kuingia kwa mifuko ya wabunge fulani pamoja na viongozi fulani kwenye serikali ambao ni viongozi wakuu. Sasa hivi baada ya Okiya Omtatah kuweza kuwasilisha hiyo kesi wiki iliyopita, mahakama imeweza kuchukua uamuzi wake mtazamaji, na kuweza kucertify, yani kupitisha kwamba kesi yake Okiya Omtatah ni urgent zaidi. Hiyo kesi inafaa kushughulikiwa haraka iwezekanavyo kabla ya bajeti ya mwaka 2023 mwaka 2024 kuweza kusomwa mwezi huu wa 6. Kumbuka kwamba unaelewa kwamba bajeti husomwa hapa nchini kila mwezi wa 6 kila mwaka. Hivyo basi jaji ambaye anafahamika kama Hedwig Ong'udi aliweza kusema kwamba kesi hiyo yake Bwana Okiya Omtatah ni urgent, ama ukipenda ni kesi ya dharura, inafaa kushughulikiwa haraka iwezekanavyo. Hivyo basi akaweza kumwamuru Bwana Okiya Omtatah kuweza kuchapisha copies ama ukipenda nyaraka za kesi yake kuweza kufikisha kwa National Assembly ambaye ni Speaker Bwana Moses Wetangula, pia kuweza kufikishia Attorney General ambaye ni Justin Muturi, pamoja na waziri wa fedha hapa nchini ambaye aliweza kuandaa hayo makadirio ya bajeti Bwana Njuguna Ndung'u, ili waweze kupitia kesi hiyo. Pia akaweza kuwapea hao watu watatu ambao nimeweza kukutajia mtazamaji, ambaye ni Speaker Moses Wetangula, Njuguna Ndung'u, waziri wa fedha, pamoja na Attorney General Bwana Justin Muturi. Siku ngapi? Akaweza kuwapea siku 7 waweze kufanya nini? Waweze kureply, waweze kusema kwamba wamesoma na wao waweze kuwasilisha watetezi wao mahakamani, nikisema kwamba mawakili ambao watakuwa wanawatetea. Lakini unajua kipindi ambapo huyu jaji wa mahakama ya juu Bwana Hedwig Ong'undi alikuwa anapea Bwana Okiya Omtatah green light ya kusema kwamba ameweza kukubali kesi yake kwamba ni agent, aliweza kukosea kidogo Bwana Edwin Ong'undi, hakuweza kusimamisha ile bill ama ukipenda makadirio ya bajeti ya mwaka 2023-24 yasije yakajadiliwa bungeni. Alisema kwamba yaendelee kujadiliwa huku kesi ikiendelea upande mwingine. Sasa unaona hapo hivyo kuna shere imeweza kuchezwa, kuna mchezo umeweza kuchezwa hapo kidogo. Umeona mtazamaji? Hata hivyo Wakenya mbalimbali wameweza kutoa maoni yao, wameweza kuchangamkia hatua hii angalau ya kuweza kuleta mwanga. Angalau Bwana Okiya Omtatah ameweza kuwasilisha kesi ya kuweza kusema hapana, hii bill, hii bajeti ya mwaka huu inakuja kuwanyanyasa Wakenya wa kawaida. Unakuja kutozwa 3% tax kwenda hapa, sukari imepanda, mahindi imepanda, kila kitu kimepanda. Okiya akaweza kusema hapana, wacha niwatetee. Umeona? Hata hivyo Bwana Okiya hakuweza kupewa ile ruhusa ya kuweza kusimamisha hiyo bill kwanza isije kajadiliwa. Umeona? Hata hivyo Wakenya mbalimbali wameweza kupongeza Bwana Okiya Omtatah pamoja na mahakama kwa kuweza kuwapea green light. Angalau watakuwa na matumaini kwamba hiyo kesi itakuja kuwa favor. Kuna vipengele fulani ambavyo vitakuja kutolewa. Umeona mtazamaji? Wakenya hao wameweza kutoa maoni yao kwenye mitandao ya kijamii ya kuchangamkia pamoja na nyingine ya kukashifu. Kama vile Bwana Festus Masai aliweza kusema kwamba this thing will haunt Ruto forever if it passes, cause sisi wa chama cha UDA tutakuwa wa Raila Odinga. He will just remain, ama baba will just remain with his MPs, maandamano yataongezeka. Anasema kwamba kama haya makadirio ya mwaka 2023-24 ambayo yanaonekana kumnyanyasa Mkenya wa kawaida yatapita, bila shaka Bwana Ruto atakuja kupata upingamizi mkubwa zaidi, kwa sababu maandamano yataongezeka, alafu wale Wakenya wa chama cha UDA watama waingie kwa mambo ama waingie kwa upande wa Azimio. Interesting mtazamaji. Kipkoech Dickson aliweza kusema kwamba thanks court, okoa Kenya bure, okoa Kenya bure, pia nyinyi mtapata shida. Unajua, nadhani kwamba anajaribu kuinterpret huyu Kipkoech Dickson, anasema kwamba hawa mahakama ama ukipenda majaji wajaribu kuokoa Kenya kwa sababu hata hao wataenda kutozwa 3%, 3% ya mshahara wao, nyumba za bei nafuu ziende kujengewa. Alafu Jacob Otieno aliweza kusema kwamba what nonsense directive. So as they wait to hear and determine the case, Parliament can still debate the bill, pass it and be signed to law. So then why do you want to hear and determine the case? Kile kitu ambacho mpenzi mtazamaji niliweza kukuambia kwamba Jaji Hedwig kuniradi Ong'undi aliweza kukosea kidogo, hakuweza kusimamisha ile bill. Ndio hii hapa hivi Bwana Jacob Otieno anasema kwamba maamuzi gani haya ya kibutu? Anaeleza kwamba unajua kipindi ambapo watakuwa wanasikiliza ile kesi, kule upande mwingine wa parliament watakuwa wanajadili haya makadirio ya bajeti, kisha wapitishe, kwa sababu unaelewa kwamba Bwana Ruto aliweza kuwatishia wabunge wake wa Kenya Kwanza. Unaelewa kwamba wao ndio wengi bungeni, na hapo awali wabunge wa Kenya Kwanza walikuwa wamesema kwamba hawaendi kupitisha hii bili ya 2023-2024 kwa kuweza kusema kwamba inawaumiza Wakenya. Lakini sasa Ruto kipindi ambapo alikuwa Narok mnamo siku ya Jumapili tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2023 aliweza kuwatishia wabunge wake, akaweza kuambia kwamba ataweza kutoa jicho aangalie yule ambaye atafanya nini, atakataa hiyo bill isipite kutoka kwa mrengo wake wa Kenya Kwanza, alafu atadeal na yeye. Unaona mpenzi mtazamaji, threats. Nataka uone what kind of leader Ruto is.
Anatishia wabunge wake wa Kenya Kwanza mpaka wakaingiwa na njeve, yani kwa lugha ya mtaa njeve, yani baridi, kabidi waweze kupitisha. Hivyo basi Jacob anasema kwamba unajua hii bill kipindi ambapo itakuwa inajadiliwa kule mahakamani itakuwa inapitishwa upande mwingine wa parliament, kisha iweze kufikishwa kwake Ruto aweze kusaini. Na hivyo unajua kipindi asha saini, asha saini. Alafu nataka kuniambia tena itakuja kukataliwa kipindi Bwana Zakayo ashatia saini yake. Hapo tuliweza kuchezwa kidogo. Tuliweza kuchezwa kidogo. Je, maoni yako ni yepi baada ya mahakama ya High Court angalau kuweza kupeana mwanga kidogo wa kwamba ile kesi ambayo iliweza kufikishwa mahakamani nayo Okiya Omtatah, seneta wa Busia akiwa anapingana kabisa na makadirio ya bajeti ya mwaka 2023/24 kwamba yana masuala ambayo ni mazito yanafaa kujadiliwa kwanza. Ingekuwa ni vizuri uweze kusema nasi tafadhali, na kuomba upige subscription tafadhali, ili tuendelee kujiandikisha, tuendelee jamii yetu ya Kenyan Media iendelee kugrow. Unaelewa mtazamaji, iendelee kugrow. Alafu tafadhali endelea kupiga subscription na uweze kulike, na ikiwa sawa kabisa unaendelea kuishare. Narejea na mengi zaidi.